Nyanya sasa ni kama dhahabu. Ukionekana na nyanya ni kama kwamba unahitaji mlinzi, kwani ni adimu kama wali wa daku. Kulingana na wachuuzi, mvua ndio sababu kuu ya nyanya kupungua sokoni.
Tatizo kuu la nyanya kupanda bei kwanza imechangiwa na mvua kubwa sana. Mvua imekuwa nzito sana na ukakuwa na gharama ya kupiga dawa za baridi. Mvua yenyewe imepata kupigwa na barafu zikaharibika mingi shambani.
Katika soko la Muthurwa, wauzaji wa nyanya kwa bei ya jumla wanasema kuwa idadi kubwa ya nyanya katika soko hili ni zile ambazo haziwezi kustahimili kukaa kwa muda mrefu, jambo ambalo linawazuia wachuuzi wadogo kuzinunua kwani zitawapa hasara.
Customer wananunua tu moja moja, wengine wanakula hivyo, wengine wananunua. Saa ingine hata inakata pesa yako. Nanunua kama ngiri 14, unapata 8 ama ngiri 10.
Customer naye hata pesa yenyewe haipatikani juu unaona customer mwenye anakuja anachukua nyanya moja shilingi 10 na inamtosa.
Sanduku moja la nyanya sasa ni shilingi 18,000 kutoka shilingi 8,000 miezi kadhaa iliyopita, hali ambayo inachangia wachuuzi wadogo pia kupandisha bei ya nyanya, ikiwa nyanya moja ni shilingi 15 kinyume na shilingi 5 kwa siku ya kawaida.
Nyanya imekuwa bei kali, ukiona yani kila kitu, hata viazi bei kali.
Inaharibika haraka. Tunafikiria labda hiyo mvua ndio unaona sasa kama hii ngozi yake si unaiona. Hii kilala sasa itaharibika haraka sana.
Mvua kubwa huathiri mazao ya nyanya kwani bidhaa hiyo haiwezi kustahimili maji mengi na baridi, hali ambayo hupelekea mazao kuwa madogo na yasiyo na afya njema.
Kukawa na baridi kali ambayo ilikuja kuumiza nyanya na tukawa madawa iko bei kali. Na serikali ilikuwa imetuahidi kwamba mwaka jana itashukisha bei ya dawa kwa 11%, na tunapoenda kwa Agrovet dawa hazijashuka.
Jiji na Magondu, K24 Wikendi.